Hii book cover ilikuwa ni wewe ama si wewe? Kuna time siku umetrend.
Chunga. Ile ya chemistry.
Yeah, kuna siku umetrend.
Ah.
'Cause hiyo ni wewe kabisa ama si wewe?
Hiyo picha ni yangu, lakini hiyo kitabu I think waliekelea.
Yeah. Kwa uliokelea si ati hukuwa.
Kuna jamaa pale Twitter anakuwaga deadly sana ma graphics, anaitagwa Droid.
Yeah.
Droid kwake anaweza washa stima akiwa Naivasha.
Yeah.
Ameiva mambo ya stima, electronics, so ako na gadgets.
Yeah, yeah.
Unasikiaga ameleta Pentium 16 14Y underscore sijui what.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah.
So kuna gadget ako nayo, anaweza jua hii ya siku zima bulb ya kitchen.
Mm. Yeah, yeah.
Anaizima akiwa huko.
Yeah, yeah.
Yani bro, kitu tu hawezi fanya ni kutengeneza pesa.
Ne.
Kuunda do ati afinye mahali button, do ichomoke drrr.
Oh, yeah, yeah, yeah.
Hawezi. But so yeye ndiye alitengeneza hiyo.
Mm. Mm, mm. Yeah, 'cause hiyo nini ilikuwa kali mpaka nilikuwa nashindwa like, huyu msee alikuwa kwa cover.
Droid.
Ala, walichukua kichwa chako wakawekelea ama hiyo ilikuwa ni uniform kwa mnavaa?
Jamaa mpaka ni hiyo ni mimi, wacha nitakupatia story ya hiyo picha.
Yeah.
Droid anachemshanga chakula kwa nini? Kwa fridge.
Yeah.
Ni mdeadly hivyo. Hey, ule boys.
Yeah, yeah. Yeah.
So ukitaka advice hata ya TV, tuombe what?
Mm.
Ulinunua hii ya 85, hiyo uligongwa. Heli ungechukua LED yenye kona sijui si nini nini 16 haina noise, white noise.
Mm. Mm, mm. Yeah, yeah.
Bro, mimi nataka TV.
Mm, mm.
So about that photo, ni picha nilipigwa nikiwa the last paper.
Mm. Mm.
I think ilikuwa ya chemistry paper 2, sikumbukagi vizuri, but ilikuwa practicals ama ilikuwa physics, KCSE.
Mm. Practical. Yeah. Mm. KCSE. Yeah, okay. Mm.
Hiyo ilikuwa mimi 100% bro.
Mm, mm.
Nilikuwa nimevaa ka half coat ako kalikuwa ka prefects.
Mm. So walipataje ndio waweze kuitumia?
Nilipost. So what I did, nilipost ikiwa na story fulani, Droid akaiona.
Oh. Mm. Mm.
Anachukua tu picha yangu anawekelea mahali, unajipata huko juu ya KICC.
Yeah.
So akachukua hiyo na ikaingiana. Ilika mi hata at first niliona wait, hii kitabu ni shai.
Iliingiana. Eh.
Walai huu ni mimi.
Si ndio? 'Cause mimi nilicheki mpaka vile saizi umebonga juu ya chuo nikakumbuka like, sikuwa nimechora juu hii historia hiyo book cover 'cause
But walikuwa wamesuperimpose. Oh, ilikuwa KCSE. Nilikuwa nimekauka mbaya.
yeah, 'cause
KCSE manze unaweka nini na turn black blue litmus paper. Manze inakuwa black. Bro. Yeah.
Chemistry ilikupelekaje since ulipigwa mpaka picha?
Bro, chemistry ilinifanya ile kitu.
Mm.
Nilipoteanga alkanes and alkanols pale form 2.
Mm.
Kuna example nilikuwa nafanya form 2, ndio sasa uchague subjects.
Mm.
Sasa una major in kama ni 3 sciences nini nini, hapo ndio nilipotea. Nilikuwa nataka kuwa pilot. So I took physics, chemistry na biology. Ningechukua biology, history na nini na agriculture ningekuwa mbali.
Mm. Yeah.
We hii chemistry, mimi wakati chemistry ilianza kuingia hesabu, hapo ndio tulikosana.
Mm.
Kwa nini sasa unafanya hesabu kwa chemistry? CH2O how many? Hapana, methane inapimwa in sijui what gram 0 point.
Mm.
It was chaos, it was chaos.
Mm, mm.
Chemistry I think kwangu kama kuna kitu haikunisaidia ni chemistry.
Mm. Mm.
Manze mimi nilikuwa nasikia mwalimu anaongea, unasikia anko yako mlevi. Wow, wow, wow.
Hakuna kitu inaingia.
Hakuna kitu. Na what was sad is that wasee mpaka wanaargue na mwalimu.
Mm.
But teacher, you said yesterday it's precipitate.
Mm.
Nasema, oh, I'm sorry, yeah, I was confusing with methane. I'm like, guys, kwanza tutulieni, tuko wapi? Kwa hii story, where am I? Mwalimu anasema because of time, I will cover that next time, but now let's turn our books to exercise 16.
Mm.
Yenye sasa anaturudisha kwa Pudes makes work easier.
Mm.
Pudes unaanza F over M, ilikuwa F over A, speed is equals to distance over. Bro, kwa nini tunafanya hizi vitu?
Mm, mm.
So mimi chemistry na physics zilinilemea.
Yeah.
Alafu hesabu sasa wakati walianza kuingiza probability.
Mm.
What is the probability that a bell will ring the same time?
Mm.
Bro, kwa nini tunafanya hizo vitu? But kuna watu watiaji walikuwa wanasoma mpaka mbele ya mwalimu. Unapata msee mwalimu akitoka, any question? Na yeah, okay, mine is a question but in the next topic.
Yeah.
Bro, hii ya precipitate hatujashika, hiyo ingine unaenda kufanya. Alafu mwalimu alikuwa anasema in such cases take notes because hii swali maybe tukifika kwa hiyo topic hatakumbuka, haita come up.
Eh. Mm. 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 Mm.
So what am I taking note about?
Yeah. Watu walikuwa wana bidii shuleni. Mm.
By them kwende huko. Mahali huko kama unajua ulikuwa unauliza swali after class, ukwende. Beli ya lunch imering, we kwanza mind yako imeswitch.
Eh, eh.
Umesikia ndrrr, unakumbuka walai niko na avocado.
Unajua shule yetu ilikuwa huko ushago.
Eh.
Wallahi nikaona avocado. Excuse me, about the precipitate. Why? Why we are going to precipitate avocado bwana? Ni nini wewe?
Eh.
Ah. Kuna wazee walikuwa watiaji.
Eh.
Alafu mwalimu anaambia Gwen, hii yenye umeuliza, kuna walimu walikuwa wanafanya hata una feel sijui aje.
Mm.
Manzi umeuliza swali anasema yako hatutadeal nayo. Let's work on the precipitate.
Mm. Mm.
Then hiyo yako methane he will handle.
Mm. Mm.
Oya ni student huyu pia analipa school fees ata handle aje? Walai no boy anasema mwenye anataka kunini nikijibu mnaweza kama.
Mm.
He comes anaandika mpaka huko mwisho.
Baadaye. Mm.
Bro.
Nashindwa.
Kuna kitu ingine ilikuwa ina happen primo, sijui kama kwenye mlisomea ilikuwa ina happen.
Mm.
Kujimakia exam. What was that? Mnafanya exam alafu mnaambiwa mbadilishane karatasi.
Yeah, hiyo ilikuwa
Eh.
Na hiyo mnabadilishana, mwenye ametengeneza hiyo answer sheet ni students.
pia sisi ilikuwa. Mm. Mm.
Ate huyu anashikanga English, huyu anashikanga Kiswahili, wanapatana staff room, wana discuss E answer itakuwa B ama C.
Mm. Mm.
They argue, wanapata answer ni C.
Mm.
Nyinyi manombwe mumeongozea class mkiambiwa no noise making, mkiandikwa noise makers times 2, Timothy Kimani times 3, they were talking with Omwelema.
Eh.
Na akina nani Kubaso, akina Kubaso hata wachapangwe na mwalimu. Manzi anafanya na example mara mbili, formula mbili, na anafika kwa ile answer.
Mm. Mm.
Mwalimu anasema yeah, it's B.
Mm.
Hiyo answer inaletwa, mwalimu anakaa nayo pale, mna exchange. Don't take your paper.
Mm.
Don't take your friend's paper. Kale kenye ka strip tulikuwa tunakata ka ABCD.
Mm.
Tulikuwa tunakata, sijui kama nyinyi mlikuwa. Mnajua mimi sijui shule mmesomea, lakini shule nilisomea.
Yes, hiyo kumark tulikuwa nayo.
Mm.
Na hiyo ya karatasi kukata, karatasi ya math book.
Mm.
Sijui zake nyinyi mlikuwa mnakata math book, karatasi ya kitabu ya maths.
Uh-huh.
Eh.
Ama hapa napiga heka.
Mnaikataje?
So kitabu ya, si unaona 32 pages.
Yeah.
Mm.
Exam ikifika ulikuwa unanunua kitabu ya 32 pages.
Mm.
Mm.
Si kitabu funguka hivi.
Yeah.
Yeah.
Sasa unaiweka hivi, unaikunja hivi,
Mm.
Oh, yeah.
Yeah.
unaikata.
Yeah.
Yeah, nakumbuka kitu kama hiyo.
Ya GSE ndio ilikuwa nono, juu iko
Mm.
Yeah.
mpaka 90.
Yeah.
Yeah.
Sasa unaambiwa kila mtu achukue karatasi ya A na sio yake.
Mm. Mm.
Yeah.
Mwalimu anasema number 1 answer is A.
Mm.
So why is the answer A? Watu wengine mpaka walipata there was no right answer. Kwa hiyo A B C D.
Mm.
So mwalimu anaambia Kubaso, Kubaso please show us.
Mm.
Kubaso anaenda kwa blackboard. So we found it C because if it were A, sasa hii ni mambo gani?
Mm. Mm.
Answer ni C, but anasema if it were A, you see haingeingiana, if it were B haingeingiana. But now we are using the formula ya precipitate.
Mm.
Aka precipitator akimaliza kui precipitate.
Hii precipitate ilikuwa ina kustress, eh?
Why is it precipitating? What is precipitation? Wangeongojea kwanza English tukave precipitation, alafu sasa tuingie huko. It was chaos bro.
Yeah. Yeah.
Mm.
It was chaos. Alafu tukaingia canyons, GSE.
Mm. Mm.
Mm.
Unajua pia GSE ukiwa pilot topography lazima ukuwe unaielewa.
Mm.
Yeah, so nikachukua hiyo tukaingia canyons.
Mm. Mm.
Canyons bro.
Oh, canyons. No.
Zinaitwa canyons ama zinaitwa
Oh, yeah.
bro, na types of erosion, types of, oh my god, nilijipoteza.
Mm, yeah, nakumbuka hizo siku jo.
Wase tunashindana nao
Types of erosion.
Mm.
Yeah.
wanafanya history.
Mm.
Gedi ruins mpaka they can go and visit Gedi ruins.
Mm.
Canyons, where am I going to see a canyon? Where am I going to see a precipitate? Watu wa agriculture wanaulizwa ukipanda mahindi na kwa environment hii na hii, yani itakuwa poa.
Mm. Mm.
Aki home mnapatanga mahindi kwa environment A, sio B.
Mm.
Na unaambiwa go home, hapa ile shamba huko hatupandagi mahindi juu itachomeka na mbaa.
Mm. Mm.
Mm.
Hii tunapatanga. Hiyo ni kitu iko, wakikuja shule wanapata. Tunaambiwa how tunini a bull. Kuna vitu walikuwa wanafanya.
Mm.
Vitu ziko. Sisi manze wacha tuingie chemistry. Sasa kwanza ni ailete to your level.
Mm.
So when you talk about a precipitate, unaona wakati unakoroga chai.
Mm.
Sasa ameanza kwanza sasa tumetoka huko. Mimi bro 844. 844 manzi ilikuwa chaos bro.